Neno lake. Ni washukuru wote ambao wamekuwepo na wale ambao wanafuatilia neno la Mungu sehemu mbalimbali kwa njia ya social media. Nizidi kukutia moyo tu kwamba kama umefuatilia mfululizo wetu wa somo la kwanza, la pili mpaka kuendelea, na unasikia Mungu amekubariki na amekusogeza hatua moja mbele, basi shirikiana pamoja na sisi kutuombea, kwa sababu huduma sio kitu rahisi. Mungu akupe neema utuombee, lakini Mungu akikupa kupenda, sapoti huduma hii kwa sadaka yako. Kama Mungu amekubariki kwa neno lake, basi na unasikia himizo la kimungu ndani kusapoti huduma hii, basi fanya hivyo kwa moyo mkunjufu, na sadaka yako Mungu ataipokea na kusogeza utumishi huu kwa Mungu aliye hai. Maana kazi ya Mungu inafanywa kwa sadaka za watu wa Mungu. Unaweza kutumia namba yetu ya M-Pesa ambayo ni 0756 669 659. Kifanya hivyo na Mungu atakubariki. Moja kwa moja kwenye somo letu la siku ya leo, tunafahamu kwamba semina yetu imebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema kwamba maisha ya kiroho yanavyohitaji sana nyayo za Kristo. Maisha ya kiroho yanavyohitaji sana nyayo za Kristo. Na maandiko ambayo tumekuwa tukisimamia ni kutoka kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza, sura ile ya pili na mstari ule wa 19 mpaka ule wa 23. Na mimi nitasoma. Biblia inasema namna hii: maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki. Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nianze kwa kusema tu kwamba kama kuna kitu muhimu ambacho mtu hupaswi kukipoteza, basi ni imani ulionayo kwa Mungu aliye hai. Poteza vitu vingine vyote, lakini imani yako kwa Mungu aliye hai ni kitu ambacho hupaswi kukipoteza kwa gharama iwayo yoyote. Na namna pekee ya kutunza hiyo imani tuliyopewa ya Bwana wetu Yesu Kristo, namna pekee ya kutunza hiyo imani ni kwa kufuata nyayo za Kristo, ni kwa kufuata nyayo zake. Hakuna namna unavyoweza kutunza imani ya Bwana wetu Yesu Kristo tuliyokabidhiwa mara moja tu, imani ambayo Biblia inasema ni ya thamani sana kupita dhahabu ipoteayo. Hakuna namna unavyoweza kuitunza isipokuwa kwa kuzifuata nyayo za Kristo. Hujafuata nyayo za Kristo, hujaweza kutunza imani. Hujaweza kutunza imani, maana yake unaweza ukaipoteza. Ukipoteza imani, umepoteza kitu cha thamani sana. Sasa nyayo hizi za Kristo ziko kama tano hivi, ziko nyingi, lakini tutaongea kama tano hivi ambazo tunakwenda kuzizungumza. Nimesema ya kwanza ni mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, ya pili ni eneo la ibada, nyayo ya tatu ni msamaha, nyayo ya nne ni upendo, Na nyayo ya tano ni utumishi. Sasa tulizungumza kwa habari ya mateso. Nikasema kwamba mateso ni sehemu ya imani yetu. Mateso. Huwezi kutenganisha mateso na imani yetu kwa Mungu aliye hai. Haiwezekani. Hivi vitu vinakwenda pamoja. Vinakwenda pamoja. Na ndio maana Kristo ametuachia mateso kama kielelezo. Ametuachia mateso kama mfano. Ametuachia mateso kama alama, kama nyayo ya kufuata. Na ndio maana mstari ule wa 19 anasema pale, anasema maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki. Mateso tunayoyazungumzia ni yale ambayo unateswa isivyo haki. Lakini kuna mateso ambayo ukiteswa unateswa kwa sababu ni haki. Hayo ni yapi? Kwa mfano, ukiiba ukapigwa, ni haki yako kuteswa. Ukichukua mke wa mtu, mme wa mtu ukapigwa, ni haki yako kuteswa. Lakini kuna mateso ambayo unateswa isivyo haki, kwa sababu tu umemwamini Bwana wako Yesu Kristo. Kwa hiyo ulimwengu unaachilia mateso kwa sababu ya imani yako. Unateswa isivyo haki kwa ajili ya jina la Bwana. Anasema ukistahimili hayo, huo ndio wema, huo ndio wema. Kwa hiyo unaweza ukaona kama watu wanastahimili vipigo kwa ajili ya dhambi wanazozifanya, ni zaidi sana sisi kustahimili mateso kwa sababu ya imani kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema ule mstari wa 21 anasema kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Ndio maana ukiangalia waraka huu wa kwanza wa Petro sura ile ya 4 na mstari ule wa 12, mstari wa 12 anasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoshiriki mateso, kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tusione ajabu. Wakristo wakati huo walikuwa wanapitia mateso kwa sababu ya imani yao. Sasa walikuwa wanakata tamaa. Petro anawaambia msione ajabu ule msiba, mateso anayaita msiba. Msione ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, majaribu kama moto, mateso. Anasema si kitu kigeni kiwapatacho, sio kitu kigeni, kwa sababu mateso na imani yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni vitu vinavyoenda pamoja. Kwa hiyo anasema msione ni ajabu, kwa sababu mnayashiriki mateso ya Kristo. Kristo aliteswa pale msalabani, na sisi tunapoteswa kwa ajili ya kumwamini tunayashiriki mateso ya Kristo. Kwa sababu hiyo anasema furahini ili katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuogopa wala ya kukwepa mateso kwa sababu ya imani tulionayo kwa Mungu aliye hai. Na ndio maana kwenye kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ile ya 15, sura ile ya 15 mstari wa 19 mpaka wa 20. Yohana sura ya 15 mstari wa 19 mpaka wa 20 anasema namna hii: kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, Bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia, ulimwengu unawatesa. Angalia mstari wa 20, anasema likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi na ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na la kwenu. Yesu anasema anatuandaa, anasema mtumwa si mkuu kuliko bwana wake. Kama walimuudhi yeye, watatuudhi na sisi. Kama walimtesa yeye, watatutesa na sisi. Maana yake kama tumemwamini Kristo, hakuna namna tutakwepa kushiriki mateso pamoja naye. Ndio maana Biblia inasema tukiteswa pamoja naye, tutatawala pamoja naye. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndio maana anasema kwenye Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 29, anasema maana mmepewa, you have been granted, mmepewa katika Kristo, si kumwamini tu, bali na kuteswa kwa ajili yake. Maana yake nini? Maana yake watu wengi wanaomwamini Kristo wanafikiri wamepewa kumwamini tu Kristo. Paulo anasema hapana, hapana, mmepewa katika Kristo si kumwamini tu, lakini na kuteswa pamoja naye. Sasa anaposema mmepewa, kwenye Biblia ya Kiingereza anasema you have been granted. Yani kuwa granted ni kitu unapewa kama zawadi. Umepewa grant, unapewa kama zawadi. Kwenye mambo ya fedha, ukipewa mkopo na grant ni vitu tofauti. Grant manake huwezi kurudisha, umepewa, lakini mkopo utarejesha. Kwa hiyo grant ni kama zawadi. Kwa hiyo hapa anaposema you have been granted, manake unapoitwa katika kumwamini Yesu Kristo, unapoitwa kuja kwa Yesu Kristo, ukiingia ndani ya Yesu Kristo unapewa vitu viwili kama zawadi. Kitu cha kwanza ni kumwamini Kristo na kitu cha pili ni kuteseka kwa ajili yake. Hiyo unapewa kama zawadi. Ndio maana anasema kwamba mmepewa katika Kristo si kumwamini tu, na kuteswa kwa ajili yake, na kuteswa kwa ajili yake. Ndio maana kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 11 anatueleza pale, anasema mtashutumiwa, lakini mtaudhiwa, mtanenewa kwa uongo, mtanenewa maneno mabaya kwa ajili ya jina langu. Hayo mambo yote hayo mangapi? Manne sijui matano, mashutumu, maudhi, maneno mabaya, maneno ya uongo. Yote hayo yatakuja kama mateso, lakini anasema furahini kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Glory be to God. Lakini ukiangalia kwenye Timotheo wa pili, sura ya kwanza mstari wa 8, Paulo anamwambia Timotheo, lakini usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo, wala usinionee haya mimi mtumwa wake, lakini uvumilie mabaya kwa ajili ya Injili. Maana yake kwa ajili ya imani yako kwa Yesu Kristo, mabaya yatakuja, mabaya yatakuja. Wewe usione haya, wewe usikatae, wewe usiache imani, lakini vumilia mabaya kwa ajili ya Injili. Ndiyo maana Paulo anasema kwenye Timotheo wa kwanza 1:12, anasema nimepatikana na mabaya haya, nimepatikana na mateso haya, lakini sitahayari. Kwa nini? Kwa sababu namjua niliyemwamini kwamba ana uwezo wa kunilinda. Mabaya na mateso ni sehemu ya imani yangu. Nafurahia mateso yangu kwa ajili ya imani nilionayo katika Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wenzetu waliteswa. Danieli alitumbukizwa kwenye tundu la simba, lakini alikubali. Shadrach, Meshach na Abednego walipelekwa kwenye tanuru la moto, walikubali kwa sababu ya imani yao, waliona wamestahili. Mitume walipigwa kwamba waache kuhubiri Injili, lakini wakasema hapana, tumestahili mashutumu, tumestahili kudhalilishwa, tumestahili mateso, lakini hakuna namna tunavyoweza kuiacha imani. Imani ni kitu cha thamani, hakuna namna tunavyoweza kuiacha. Glory be to God. Poteza kitu kingine Chochote, lakini sio imani kwa Mungu aliye hai kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndiyo maana kwenye Mathayo sura ile ya 20 mstari wa 20 mpaka wa 23 pale nilikwambia jana, tulimuona yule mama akiwaombea watoto wake, mmoja akae mkono wa kushoto, mwingine mkono wa kuume katika ufalme wake. Yesu akawauliza akawaambia, mnaweza kukinywea kikombe nilichokinywea mimi? Wakamwambia tunaweza. Alafu yeye mstari ule wa 23 anawaambia hakika mtakinywea hiki kikombe, hakika mtakinywea hiki kikombe changu. Aliwapa hakikisho. Anaposema kikombe anamaanisha mateso. Maana yake mateso niliyoyapitia mimi hamna namna mtakavyoyakwepa kwa sababu mmeniamini mimi. Lakini swala la kukaa kwenye ufalme wa baba wangu kulia au kushoto, hilo ni swala ambalo ni gumu kuwaambia. Lakini swala la mateso nataka niwape hakika kwamba hamna namna mnavyoweza kukwepa. Umemwamini Yesu Kristo, mateso ni sehemu ya imani yako. Glory be to God. Ile Luka sura ya 23 mstari wa 31, wakina mama walipokuwa wanalia wakati Yesu anasulubiwa pale, anasukwasukwa na wakina Pilato huku na huku. Unajua wakina mama walikuwa wanalia kwa huzuni. Yesu akawaambia, acheni, msinililie mimi, jililieni ninyi nafsi zenu na watoto wenu, na watoto wenu. Kwa sababu kama wamemtenda hivi, wakitenda mambo haya kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Manake Yesu anasema kama wananitesa mimi hivi, manake watawatesa na ninyi. Wakinifanyia mimi haya, itakuwaje kwenu? Kwa hiyo jiandaeni, kwa sababu mateso ni sehemu ya imani yetu kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 16 anasema Mungu anamwambia Paulo, nitamuonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina lake. Nitakuonyesha Paulo mengi yatakayokupasa kuteswa kwa ajili ya jina lake. Matendo ya Mitume 9:16. Kwa hiyo unaona kabisa Mungu amemuita Paulo, lakini anajua kwamba mateso ni sehemu katika imani ambayo Paulo anayo kwa Mungu aliye hai. Ni sehemu, hawezi kukwepa hiyo. Kwa hiyo anamwambia nimekuita sawa, lakini anamwambia sasa Anania kwamba huyo Paulo ni mtumishi wangu, nenda kamuelekeze mambo ya kufanya, na mimi nitamuonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina lake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoteswa isivyo haki, unatakiwa kufanya nini? Biblia iko wazi kabisa. Anatuambia kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 23, jambo la msingi ni kujikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Kwa ahukumuye kwa haki. Jikabidhi. Kwa nini tujikabidhi kwake? Kwa sababu anasema kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 10, anasema na Mungu wa neema. Kwa sababu ni wa neema, unapojikabidhi kwake saa ya mateso, saa ya mateso unachohitaji ni neema ya Mungu. Na neema ya Mungu hauipati kwa mchungaji yoyote, hauipati kwa mtu yoyote, unaipata kwa Mungu aliye hai. Ndio maana anasema jikabidhini kwake yeye awahukumu, anayehukumu kwa haki. Kwa sababu anasema waraka wa kwanza Petro 5:10, na Mungu wa neema aliyewaita muingie katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe, I like it. Yeye mwenyewe atawatengeneza, yeye mwenyewe atawathibitisha na kuwatia nguvu. Glory be to God. Kwa hiyo Mungu anajua kwamba mateso tunayopitia kwa ajili ya imani yetu kwa Yesu Kristo ni ya kitambo tu, sio ya milele, ni ya kitambo tu, na amejiandaa kututengeneza kwa kupitia hayo mateso. Amejiandaa kututhibitisha na amejiandaa kututia nguvu. Hakuna huduma ambayo haiwezi kupitia kwenye mateso. Hakuna ndoa ambayo haiwezi kupitia kwenye mateso. Hakuna mtu ambaye hawezi kupitia kwenye mateso kama amemwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini anasema hayo mateso ni kwa muda kitambo tu, kwa muda kidogo tu, lakini yeye Atatutengeneza. Tukisha kuteswa kwa muda kidogo atatutengeneza, alafu atatuthibitisha. Akishatuthibitisha atatutia nguvu. Glory be to God. Kwa hiyo hatuna haja kukimbia mateso. Lakini ukiangalia kwenye waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Anasema mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Angalia mstari wa 7. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Angalia hiyo mistari vizuri, huo mstari wa 7. Tuyafiche yale maneno pale ya katikati, yale yanayosema nini pale? Ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, tuyafiche hayo maneno. Nikusomee namna hii, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu tunaruka pale, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Kujaribiwa kwa imani yetu, yale maneno ya katikati anafananisha na dhahabu. Kwa hiyo anasema lengo la kujaribiwa kwa imani yetu ni ili ionekane katika sifa, katika utukufu na heshima wakati ambapo Kristo atakapokuja kufunuliwa. Kwa hiyo mateso ni sehemu muhimu sana ya imani yetu, ili atakapofunuliwa Kristo tuweze kuwa katika ile hali ya kuheshimika, tuweze kuwa katika ile hali ya utukufu, tuweze kuwa katika hali ile ya sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kwenye Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari ule wa 3 na wa 4, mstari wa 3 na wa 4, alafu tutakwenda wa 5, alafu tuangalie ule wa 8 na wa 9. Biblia inasema namna hii. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4 anasema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote. I like it. Wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu. Dhiki ni mateso, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote kwa faraja tunazofarijiwa na Mungu. Mungu anaruhusu mateso tunapomwamini Yesu Kristo, akijua kabisa yeye ni Baba wa faraja yote. Ndiye anayetupa faraja tunapopita kwenye dhiki zetu. Nataka nikutie moyo wewe mwanamke unayeteswa kwenye ndoa yako kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo. Wewe mtumishi unayeteswa kwa imani yako kwa sababu tumemwamini tu Yesu Kristo. Anasema hapa kwamba Mungu ndiye Baba wa faraja yote, anayetufariji katika mateso yetu, anayetufariji katika dhiki zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari ule wa 5 anasema, kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu, vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo. Mateso ya Kristo, mateso tunayoyapata yasiyo ya haki kwa ajili ya Kristo yanatutengenezea faraja. Angalia mstari wa 8 na wa 9. Anasema, maana ndugu zangu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukataka kukata tamaa ya kuishi. Naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuae wafu. Mateso, ndugu zangu, yanatutengenezea hali ya kuweka tumaini letu kwa Mungu. Mateso yanatufanya tuondoe tumaini letu kwenye fedha, yanatufanya tuondoe tumaini letu kwa watu, yanatufanya tuondoe tumaini letu kwa vitu, isipokuwa tuliweke tumaini letu kwa Mungu aliye hai. Ndiyo maana Mungu hajatenganisha mateso na imani yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bila mateso ni ngumu sana kuweka tumaini Lako kwa Mungu aliye hai. Ndio maana Biblia inasema kwamba Kristo mateso alipozidi pale Getsemane, alivyozidi kuwa katika mateso, alivyozidi kuwa katika dhiki, na yeye ndivyo alizidi kuomba, ndivyo alivyozidi kujikabidhi kwa Baba yake. Ile Luka sura ya 22 mstari wa 44. Dhiki ilipozidi alizidi kuomba, dhiki ilipozidi alizidi kujikabidhi kwa Baba yake, na Baba alimpa faraja kwa kutuma malaika. Wewe dhiki inapozidi unafanya nini? Unaikimbia imani? Unamwacha Bwana wetu Yesu Kristo? Dhiki inapozidi kwa sababu ya imani yako, kwa sababu ya utumishi ulio nao, wewe unafanyaje? Biblia inatupa mwongozo kwamba Kristo alituachia mateso kama nyayo. Tunapoteseka kwa ajili ya jina lake, tunatakiwa tufanye nini? Tunatakiwa tuweke tumaini letu kwa Mungu aliye hai. Ndio maana anasema jikabidhini, jikabidhini kwake yeye anayeweza kuhukumu kwa haki, kwa sababu yeye ni Baba wa faraja yote, anayetufariji katika dhiki zetu. Glory be to God. Hayuko mtu anayeweza kukupa faraja ya namna hiyo isipokuwa Mungu aliye hai. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume 21 13 mpaka 14 ya haya yatabaki kuwa maandiko yangu favorite. Paulo anawaambia wenzake walikuwa wanamwambia mpaka kwa unabii mpaka kwa unabii Agabo anachukua mshipi wa Paulo anajifunga mikono na miguu, alafu anasema mtu mwenye mshipi huu ndio atakavyofanywa huko Yerusalemu, ndivyo atakavyofanywa huko Yerusalemu. Maana yake nini? Maana yake anamwambia usiende kumtumikia Mungu huko Yerusalemu, watakufunga, watakuua. Paulo anawaambia, kwa nini mnanivunja moyo? Mnafanyaje mambo haya kunikatisha tamaa? Anasema mimi niko tayari, sio kuteswa tu, lakini hata kufa kwa ajili ya jina la Bwana wangu Yesu Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Anasema niko tayari, niko tayari. Wenzake wakasema, tuliposikia Paulo akisema namna hii, tukanyamaza kimya, tukasema mapenzi ya Bwana yatimizwe, mapenzi ya Bwana yatimizwe. Maana yake hata kama kwenye mateso kuna mapenzi ya Bwana, oh, yatimizwe. Ndio maana Yesu alisema, Baba, ninateseka, maumivu haya ni makubwa, lakini sio uniepushe na hiki kikombe, lakini sio kama nitakavyo mimi. Ikibidi mimi kuteseka ili wewe utukuzwe, oh Mungu wangu utukuzwe, sivyo kama nipendavyo mimi, lakini mapenzi yako yatimizwe. Kama Mungu amekubali, ameamua uteseke kwenye ndoa yako ili yeye apate kutukuzwa, mwambie Bwana, nisaidie nisitoke kwenye hii ndoa, lakini mapenzi yako yatimizwe. Kama Mungu ameamua upate mateso kwa sababu ya utumishi unaopitia, mwambie Bwana, nisaidie nisiweze kuacha majukumu ya utumishi huu, lakini mapenzi yako yatimizwe. Oh, mimi nipungue, lakini wewe uongezeke. Haleluya kwa mwana kondoo. Haijalishi tunaangamia kiasi gani, haijalishi tunateseka kiasi gani. Paulo anasema ikiwa ni kwa uhai wangu au ikiwa ni kwa mauti yangu, Kristo atahimidiwa, Kristo ataabudiwa, Kristo atatukuzwa. Ikiwa ni kwa kuteseka kwenye ndoa au kwa kupata raha kwenye ndoa, oh, Kristo atainuliwa. Ikiwa ni kwa kuteseka kwenye huduma yangu au kwa kusemwa vibaya au kwa kupigwa, Kristo atainuliwa. Glory be to God. Kristo lazima atukuzwe kwa namna iwayo yoyote ile. Ndiyo maana Musa anasema kwenye Biblia inasema kwenye Waebrania sura ya 11 mstari wa 24 mpaka wa 26. Anasema Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Akaona ni afadhali kwenda kupata mateso na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwenye dhambi kwa muda kitambo. Akihesabu ni utajiri mkuu, akihesabu ni utajiri mkuu, akihesabu kwamba kushutumiwa kwake Kristo, akihesabu kwamba kuteseka kwake Kristo Ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa sababu aliyategemea hayo malipo. Glory be to God. Glory be to God. Utu uzima katika imani kwa Musa kulimfanya achague mateso kuliko kuchagua dhambi na starehe za kidunia. Akachagua kwenda kuteseka na watu wa Mungu. Wako wapi leo hii walokole wanaochagua mateso kuliko starehe za kidunia? Walokole wa sasa wako radhi kukataa mateso kwa sababu ya imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wakachagua dhambi, wakachagua starehe za dunia hii, lakini sio Musa. Musa alisema hapana, mimi sio mtoto wa binti Farao. Nimelelewa kwenye nyumba ya binti Farao, lakini mimi ni Mwebrania. Nimesomeshwa na kwenye elimu za Kimisri, lakini mimi sio Misri, mimi ni Mwebrania. Nimekaa kwenye ufalme wa Farao, lakini mimi sio mjukuu wa Farao, mimi ni Mwebrania. Akaamua kutoka, unajua, akaacha magari ya Farao, akaacha utajiri wa Farao, akasema ni afadhali niende kuteswa na watu wa Mungu. Alikwenda akajishikamanisha na watu wa Mungu ili kuteswa pamoja nao. Anasema alihesabu kushutumiwa kwake Kristo. Yeye yuko kwenye agano la kale, lakini kwa imani aliyaona mateso ya Kristo namna hii, akasema haya mateso ndiyo fahari yangu, haya mateso ndiyo ukombozi wangu, haya mateso ndiyo tumaini langu. Kwa hiyo akasema kwamba akaona kwamba ni afadhali akateswa na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwenye dhambi kwa muda kitambo, kwa sababu alihesabu kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri. Maanake alipima namna hii, mateso ninayoyapata kwa ajili ya imani na haya mambo ambayo starehe za kidunia na fahari za kidunia, nachagua nini? Mimi nakwambia kama hujawa mtu mzima rohoni katika imani, utachagua kukimbia mateso na utakwenda kwenye hizo fahari za kidunia. Utachagua hivyo. Lakini kwa mtu anayejitambua, anaelewa kwamba mateso ndiyo fahari yetu, kwa sababu kwa njia ya mateso ndio tumepata tumaini, kwa njia ya mateso ndio tumepata kutukuzwa katika Kristo, kwa njia ya mateso tumepata kuokolewa, kwa njia ya mateso tunatenganishwa na dhambi, kwa njia ya mateso tunaitwa watakatifu, kwa njia ya mateso tumepata amani na furaha. Oh, ni mateso, no pain no gain. Ni lazima tuteseke ili tuweze kufurahi pamoja naye. Haleluya kwa mwana kondoo. Yuko wapi mwana wa Mungu anayeelewa mambo haya, akaamua kuchagua mateso kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo, bila kujali kwamba watu watamkataa, bila kujali kwamba watu wanamsema vibaya, bila kujali kwamba watu sijui wanataka kumfanya nini. Akaamua kung'ang'ana kuteseka kwa ajili ya Yesu Kristo. Daniel alikubali kuliwa na simba kuliko kuikana imani. Shadraka, Meshaki na Abednego walikubali kutupwa kwenye tanuru la moto kuliko kuikana imani. Hawakukubali kupoteza imani yao. Oh, Yusufu alikubali kukimbia zinaa ili kulinda imani yake isipotee. Nataka nikwambie, poteza kitu kingine chochote, lakini sio imani yako kwa Mungu aliye hai. Imani yetu ina thamani kuliko dhahabu ipoteayo. Oh, haleluya kwa mwana kondoo. Watu hawataki mateso, wanataka shortcut, shortcut, shortcut. Nitakusanyaje watu namna hii? Watu wawe wengi, watu wanakwenda kutafuta nguvu za giza ili kupata waumini wengi, wanataka shortcut, shortcut. Nataka nikwambie hivi, mganga yoyote hawezi kuleta watu kwa Yesu. Mchawi yoyote hawezi kuleta watu kwa Yesu. Yesu anasema mtu hawezi kuja kwangu isipokuwa amevutwa na Baba. Haleluya kwa mwana kondoo. Oh, tutamtumainia Baba, yeye ndiyo anayeweza kuwaleta watu kwa Yesu. Hakuna mchawi anayeweza kuwaleta watu kwa Yesu. Hakuna mganga anayeweza kuwaleta watu kwa Yesu. Ndiyo maana Petro alishindwa kuleta samaki kwenye neti zake, lakini Yesu ndio aliyofanya samaki wote baharini waende kwenye zile neti. Oh, tunamtumainia Mungu aliye hai. Yeye ndiyo anajua wapi samaki waliko. Yeye ndiyo anajua wapi watu walikokata tamaa. Yeye ndiyo anajua wapi apeleke nguvu zake ili kuwaleta watu wake kwenye ufalme wake. Watoto wangu, tuendelee kumuinua Mungu aliye hai. Anasema nami nikiinuliwa nitawavuta wote waje kwangu. Haleluya kwa mwana kondoo. Hakuna kutumia uchawi, hakuna kwenda kwa mganga, hakuna kwenda sijui kwa nani. Mungu aliye hai akiinuliwa Mbezi, atawavuta wote waje kwake. Na Yesu mwenyewe alishainuliwa msalabani. Kazi yetu ni kuwaonyesha watu msalaba wa Zao. Wakimuona Kristo watatubia uchawi wao, wakimuona Kristo msalabani watatubia uganga wao. Oh, watakuja kwa Yesu whether wanataka au hawataki. Kazi yetu ni moja tu, kumuinua Mungu aliye hai. Nami nikiinuliwa, nitawavuta wote wote waje kwangu. Haleluya kwa mwana kondoo. Ukienda kwa mganga watu watakuja kwako, lakini hawatakuja kwa Yesu. Ukienda kwa mganga sawa, watu watakuja kanisani kwako, lakini hawataenda kwa Yesu, hawataenda kwa Yesu. Tunachotaka sio watu waje kwetu sisi, tunachotaka watu waje kwa Yesu. Haleluya kwa mwana kondoo. Hakuna maana ya kuwa na watu mamilioni alafu hawako kwa Yesu, alafu hawana Yesu, eti wako kwangu. Hapana, hilo sio lengo. Lengo ni kuwapeleka watu kwa Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Na kazi hiyo haiwezi kufanywa na mganga. Kazi hiyo haiwezi kufanywa na wachawi. Kazi hiyo haiwezi kufanywa na shetani. Kazi hiyo itafanywa na Yesu Kristo kwa nguvu za Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Sasa tukasema